الذي لا يخيب من قصده، بل كل من قصده صادقا وجده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى علوا كبيرا عن أقوال من جحده. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سلوا الرجال عنه هل عابه في الحق عائب؟ سلوا السيوف سلوا الرماح هل حملها مثله محارب؟ سلوا صناديد قريش في قليب بدر من الصادق ومن الكاذب؟ سلوا أم معبد من سقاها اللبن والشاة مجهدة وعازب. سلوا المسجد الأقصى عن قرآنه والرسل تسمع والملائكة تراقب. سلوا السماوات العلى هل وطأها مثله راجل أو مراكب؟ سلوا جبريل الأمين لماذا توقف ومن الحاجب؟ سلوا سدرة المنتهى عن كأس المحبة من الساقي ومن الشارب؟ سلوا العشاق عن عشقهم لرسول الله والناس فيما يعشقون مذاهب. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتحنن وتكرم على هذا الحبيب الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Mwenyezi Mungu amjaze kheri Al-Qari Al-Muqri, sauti nzuri, tunampa bishara. Lau angelisoma mbele ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam angefurahi sana. Siku moja Mtume ameondoka nyumbani kwake, anapambana na mwanafunzi wake mzuri Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, na alikuwa mukri, msomi mzuri sana wa Qur'an al-Karim. Mtume akamwambia, natamani nisikie sauti yako leo ukisoma Qur'an, nisomee Qur'an. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud anamwambia, ya Rasulullah, nitakusomea vipi Qur'ani wa alaika unzil? Vipi nikusomee wewe Qur'ani ambapo wewe umeteremshiwa Qur'ani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amueleze Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, kweli nimeteremshiwa mimi Qur'ani, lakini napenda nisikilize kwa mwingine asiyekuwa mimi. Faqara, akasoma Sayyidina Abdullah. Tena usiulize, kusoma mbele ya Mtume Muhammad, madaha, maqamat sautia, nahawandi, hijazi, na kashuka vizuri sana kijana. Ni sahaba wa Mtume, asoma kwa mwenye Qur'ani, lazima na yeye aje na mfumo ambao atamfurahisha sahibul Qur'an. Lakini akafika mahali akamliza Mtume Muhammad, Neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakaifa idha ji'na bik, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume akamwambia hasbuk, hasbuk, tosha, tosha. Akinyanyua uso amemliza Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Aya hii ni nzito na aya hii ina maana makubwa sana ikhwani. Tunapoambiwa, tunaposoma Qur'ani, afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubihim aqfaluha. Tunaposikiliza Qur'ani tunatakikana tunyamaze, tuwe na tadabbur, mazingatiwa, kwa sababu ni kalamullah, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayana ubatilifu, hayana makosa, hayana majongo ndani wala nje wala mbele, bali katika maana yake kama anavyozungumza al-Imam al-Busiri, laha maanin kamauji al-bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husni wal-qiyami. Qur'ani na maana, kila unaposoma Qur'ani, kila unapoendelea kukariri Qur'ani, wapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia milango ya elimu mipya kila siku, japo kuwa umesoma aya moja. Na ndio leo utakuja kuona tafsiri za Qur'ani ni nyingi sana, na kila leo wanaendelea kutunga na kusherehesha maana ya tafsirul Qur'an. Yule mmoja katika wasomi mufassirun anasema inna tafasira fi dunya bila adadi, tafsiri ya Qur'ani katika ulimwengu hazina idadi. Karne ya 5, leo tuko karne ya 15. Maneno haya yanazungumza karne ya 5, yani miaka 500 baada ya Bwana Mtume Muhammad kuondoka duniani. Inna tafasira fi dunya bila adadin, katika maana na tafsiri za Qur'ani hakuna idadi katika ulimwengu. Na ndiyo hayo maana, laha maanin kamauji albahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi alhusni walqiyam. Hili neno lilomfanya Mtume Muhammad akalia akatoka na machozi. Mwenyezi Mungu anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kesho siku ya Kiyama tutakuwa katika uwanja mkubwa mbele ya halaiki tuliowaonea haya duniani na tule ambao hatukuwapa hata heshima katika ulimwengu, lakini tuko mbele ya hadhira na questioner anayeuliza maswala katika hadhira ni Allahu Jalla Jalalu. Kwa hivyo kuna wale watakaokataa wakakana makosa yao katika umma uliotangulia na katika ummatu Muhammad. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atakuwa kama shahidi, sio wa ummati Muhammad peke yake, bali atakuwa ni shahidi katika nyumati zilizotangulia. Tunapozungumza shahidi, ni mtu alokuwa katika tukio, ameshuhudia, ameona, amesikia, ndio anaitwa shahidi. Ikiwa haukuwa katika tukio, tunasema fake witness. Huyo ni mtu ambaye kwamba ni shahidi bandia, hakuweko, hakusikia, anakuja kutoa ushuhuda gani? Sasa hii aya ukitizama waona ni kana kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuweko katika hizo zama, pengine kwa maana ambao hatukuelewa sisi, na ndiposa akawa anastahiki kuitwa shahidi wa nyumati zingine zilizotangulia, tukitizama katika mtizamo huu. Kwa hivyo alipoona msimamo mkubwa wa Mwenyezi Mungu na wadhifa mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa yeye, akabubujikwa na machozi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, twampa furaha kubwa sana bakhti yake Sayyiduna Abdullah ibn Abbas kuwa atasoma Qur'ani kwa sauti nzuri mbele ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndugu yetu Eid, jazakumullah khair, Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu amekupa mizmar min mazamiri Ali Daud. Wale Ali Daud walikuwa na sauti nzuri, na moja katika mifano aliokuwa akipiga Bwana Mtume Muhammad akimsikia mtu na sauti nzuri alikuwa akisema laqad utita mizmar min mazamiri Ali Daud. Mwenyezi Mungu akunyonyue, akuzidishie katika kisomo chako, atengeneze koo izidi izidi. Kesho siku ya Kiyama muombe Mtume Muhammad nikusomee walau aya mbili tu. Ya Rasulullah, nipe ruksa nikusomee aya mbili, alafu kama tutaingia peponi yalla. Na ni nafasi mwanadamu mwenye mapenzi na Mtume Muhammad anatakana asikose nafasi hiyo. Mada yetu leo tumependa kama ilivyotangazwa tuzungumze al-ummatu baina al-ma'sumain, al-umma al-muhammadiyya baina al-ma'sumain. Ummatu Muhammad uko katikati ya maasumu wawili. Maasum ni neno linalotokamana na isma. Al-isma ni hifadhi, kutokuwa na makosa na madhambi. Na al-ismatu lillah, isma ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ismatu lilmalaika, isma ni ya malaika ambao wayafaluna ma yu'marun. Isma lirrusul, isma ni ya mitume. Ismatuhum kasairi almalaika wajibatun wa fadlu almalaika. Manabii katika isma yao hawafanyi madhambi, bali katika kazi waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa wako ni bora kushinda hata malaika. Kwa hivyo ummatu Muhammad baina al-ma'sumain, uko kati ya hifadhi mbili. Kwa nini kwanza tuseme hifadhi mbili? Leo tunavyoishi, tukiangalia ulimwengu unavyokwenda, na alopata bahati kuketi na mtu mzima aliyeona generation, kizazi kilichokatika, na akabahatika kuunganisha kama hamzatul wasli na kizazi kinachoishi hivi leo, atakwambia mambo hayaendi sawa, mambo yanakwenda mrama, sio katika maadili, sio katika dini, sio katika maisha ya mwanadamu mazima, hayako sawa. Kwa sababu sisi hatukuweko katika zama hizo, na yeye ana umri kutushinda, anatupa mifano. Kuna kadha, kuna kadha, kuna mambo fulani yalikifanyika namna hii, leo hayafanyiki namna hii. Ina maana kumepatikana kitu kinachoitwa at-taghayyur wa tahawul, mabadiliko. Mabadiliko yenyewe ni ya nature ya ulimwengu, na mabadiliko mengine yamekuja katika maumbile ya mwanadamu. Maradhi mengine haya hatujui yametoka wapi, mfano hayakuwekwa katika zama zetu. Leo tuna maradhi tele. Wazee tuliowaona miaka 50 iliyopita na wako na sisi mpaka sasa, wanatuambia kuna maradhi ambayo yako hatujayasikia zama zetu, tumekuja kuyaona katika zama zenu hizi. Inaitwa taghayyur na tahawul, mabadiliko yanayopatikana katika at-taghayyur al-munakhi, the climate changes, mabadiliko ya kihewa wa hakadha. Leo tunakuja kuona sio tu katika maisha ya mwanadamu, tunaambiwa kuna volkano, kuna mtetemeko wa ardhi, kuna tsunami, tuna mvua, tumeambiwa mvua itakuja itaharibu, sio mvua ya kheri. Wanatuambia haya mambo hayakuwa katika zama zetu, pamoja ya kuwa sisi tunasema ni 21st century, ni ulimwengu ambao tunaishi sasa, ni ulimwengu wa tatawur, ulimwengu wa maendeleo, ulimwengu wa elimu, ulimwengu wa taqaddum, lakini hatujaweza kuweka hali ikawa nzuri. Bado tunasikia historia ilivyo ni kuwa hapo awali mambo yalikuwa mazuri, maisha tunayoelekea hivi sasa sio mazuri. Nenda katika maadili, waangalie watoto, maadili yao sio yenye kubashiri kheri. Tulielezwa sisi mtoto ndiye mwenye kumheshimu mkubwa, sasa imekuwa tofauti, mkubwa ndiye anayemheshimu mtoto, bali kwa daraja ya juu zaidi baba ndiye anayemsikiza mtoto. Nyumbani anauliza, mwanangu nataka TV gani? Mwanangu nataka decoder gani?
Mwanangu, nataka kuangalia kipindi gani? Mwanangu, unataka tule chakula gani? Yeye ndiyo boss ndani ya nyumba, anatoa amri, anawatia wengine katika mamlaka mengine, yeye ndiyo mwenye kusema ndani ya nyumba. Baba hasemi lolote, mama hasemi lolote. Mheshimiwa bwana mkubwa, mtoto yuko ndani ya nyumba, aamrisha, nataka kuangalia TV kipindi fulani, nataka internet kiasi fulani, nataka laptop kiasi gani, wa hakadha. Hayakuzoeleka katika zama hizo. Madha yahduth, ni kitu gani kinachotokea hapa leo? Namuona baba aliyekuwa anatarajia kutendewa wema na mtoto wake, imekuwa ni bila aks, ni kinyume kabisa. Mtoto ambaye amepata bahati kuketi na babake na mamake, ambaye pengine tukasema kidogo ana percentage ya mapenzi, ule ubaba wa utu uzima huita ni ugonjwa. Yaani ukiwa mtu mzima ukaenda katika 60s and 70s, watoto wa sasa wanaona huu ni mgonjwa. Lugha ya kule kwetu anasema amepiswa, akili zake haziko sawa. Kila umri ukienda akili yake inashuka chini zaidi. Kwa hivyo tunafanya nini? Tunampeleka hospitali ya watu wazima kwa sababu ni mgonjwa, anatupwa kule baba. Mtoto aliokuwa pengine na ihsan anapita every after 3 months, na wengine hawaoni kame wale watoto. Pengine inaweza kuwa ni historia tunaangalia kwenye ma TV, lakini hadhihi alhaya, hii ni system ya maisha qadima, yaja itakuja kwetu, na watoto wetu wanaoangalia tizama zile vipindi tulizowawekea watatufanyia sisi hivyo, kwa sababu ndio lifestyle wanaotengenezewa, ndio maisha ya takadum wanaowekewa, bali ndio mtu alokuwa smart aliyeshtuka katika maisha yake. Wanatuambia wazee, haya hayakuwa, hiyo ni sahali. Leo mtoto anamkarapia babake na mamake, amsemesha anavyotaka, atamwita majina ya dharau anavyotaka tu, kwa sababu is a bread maker, is a breadwinner. Yeye ndiye analeta mkate wa kila siku juu ya meza. Kwa hivyo leo anamuuliza baba, umefanya kitu gani? Nipe timetable yako, tangu uamke umefanya kitu gani? Mtu mzima. Leo nimeamka, nimekwenda msikitini, nimefanya. Ah, baba, hayo tu ndio unaweza kuyafanya. Hakuna kitu, huwezi kuangalia wajukuu wako hapa, huwezi kufanya usafi hapa. Baba kimya, hawezi kusema kitu kwa sababu boss amesema, na ikiwa nitamjibu mwanangu nitakosa mkate wa kila siku juu ya meza. Ndio maisha tunavyoishi sisi. Tulikuwa tunasema zamani hizo ni dreams, hayo ni mawazo, hayatofika kwetu. Sasa tuna practice, tuna hilo zoezi wenyewe, tuko katika front line katika kutekeleza hilo zoezi. Mtoto alifanya na mzazi vile vile yumo ndani. Je, ni dalili ya kuwa ummatu Muhammad umeondoka, kuisha masala yake, hatuna tena mustakbal? Tumemsikia Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim, as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin ila akhir al-aya, wa kwanza wa kwanza walosilimu, walogura kwenda Madina, walowapokea katika miji ya Madina, Mwenyezi Mungu amewaridhia, yani wamebashiriwa pepo kwa matendo yao yalokuwa mazuri ya kumridhisha Mola Jalla Jalalu. Tumeona wale tunaojua kama almubasharuna biljanna, walobashiriwa na pepo. Yaum min alayam, na tuko katika msikiti wa Mwenyezi Mungu. Mtume anapoingia ndani ya mji wa Madina, jambo la kwanza anaasisi mahala pa ibada. Yani mwanadamu mahala anapoketi, hata nyumbani kwake. Leo utakuja kumwona mwanadamu Muislamu anaishi ndani ya nyumba, anakuambia sina nafasi ndani ya nyumba ya kuswali, nyumba ni ndogo. Wewe uliweka vipi kitanda? Ulifikiria wewe kulala kabla ya kufikiria Mola Subhanahu wa Ta'ala? Uliweka vipi makochi ndani ya nyumba? Hukufikiria kuangalia penyo ndogo tu wa kuweka mswala, ulifikiria ulimwengu peke yake. Anakuambia mimi nyumbani kwangu hakuna nafasi ya kuswali. Kaif yani? Una nafasi ya kuswali nyumbani kwako? Kuna nafasi ya nini? Ya TV? Una ofisi yako ya maisha unaendeleza katika maisha yako ya kidunia.
Hauna mahala ya communication, al-ittisal maa al-abdi wa rabbi fi baiti, ndani ya nyumba yako. Kaifa taish, waishi vipi? Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaasisi jambo la kwanza ndani mwa mji wa Madina, Baitullah, jumba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuendelea zoezi ya mawasiliano baina al-ibadi wa rabbihim, kupatikane mawasiliano kati ya waja na Mola wao. Tunaita hii better connection, better communication. Anamuona Sayyidina Abubakar anaingia na tofali. Mtume Muhammad anahamasika, kila mmoja ameshika tofali, wanajenga msikiti, wako tayari kushiriki katika ibada ya kujenga jumba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye anaingia katika foleni, Mtume Muhammad anabeba na yeye tofali sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Ammar ibn Yasir anamuona Rasulullah, uso wake umechoka, mawazo, mwili wa hakadha, anamwambia ya Rasulullah, tuliza, mimi nataka upumzike. Mtume Muhammad anamwambia la, madamu fulani na fulani wanabeba na mimi sina budi, lazima nibebe. Mtume alikuwa yuko hivyo, alikuwa haoni watu wakifanya vitu alafu anapakata mikono akitoa pongezi, la, anashiriki katika zoezi, na ndiyo kudwa, ndo leadership. Tushiriki katika mazoezi ya khidma ya msikiti, khidmatul Quran. Jazallahu khairan ndugu yetu hapa Sayyid Ali kwa kuja na hamla na campaign inayokwenda East and Central Africa hivi sasa ya khidmatul Quran, utumishi wa Qurani. Anahudumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola ni mkarimu. Ukimhudumikia Mola hakubali, na yeye atalipiza. Kwa hivyo tunajua inshallah taala Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe subra, asimame nayo, na nyote mlokuwa hapa msimame naye, kwa sababu munahudumikia Qurani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ni Al-Karim, mkarimu mno. Kwa hivyo Ammar anamwambia pumzika ya Rasulullah, Mtume anakataa. Sayyidina Ammar anamwambia basi hakuna budi ufanye, sina budi nifanye, basi nachukua dhamana mimi, ndabeba tofali lako. Unabeba matofali mangapi ya Rasulullah? Mimi nabeba moja kama wenzangu. Basi wewe kaa pumzika Rasulullah, mimi nitabeba tofali lako. Mtume ameketi msikitini, anamwona Sayyidina Abubakar anaingia na tofali, anasema Abubakar fil janna. Anamwona Sayyidina Umar anaingia na tofali, anasema Umar fil janna, Ali fil janna. Mara anamwona Sayyidina Ammar ibn Yasir anaingia na matofali mawili, tofali moja lake, tofali lingine ni niaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume anafurahika, anabubujika na machozi ya mapenzi, joyful tears, lakini anazungumza maneno ya hatari, anasema wa Ammar, ewe Ammar, nakusikitikia, taktuluhu fi'atun baghiya, Ammar atakuja kuuawa na watu waovu sana. Ameona mambo, Mwenyezi Mungu kamaonyesha mambo, pamoja ya kuwa amefurahika, lakini ameona future yake huyu ni ilmu alopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ammar atakuja kushambuliwa na watu waovu. Kwa hivyo hawa ni masahaba mubasharuna bil janna wa hakadha. Baada ya karne hizo Mtume Muhammad anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya makarne ni karne ninaoishi mimi na masahaba wangu, kisha karne zinazofuatia za tabi'in, tabi'i tabi'in, miaka 300 ya kufuatia watakuwa katika kheri. Haya, sisi tuko katika karne 15, tuko katika kheri? Naam. Kuingizwa katika himaya na hifadhi kubwa sana na dhamana ya kuingia peponi kwa sababu ya kudumu katika yale mafunzo mema waliokuwa wakifunzwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Je, sisi ambao tumeona mabadiliko katika maisha yetu, katika mitindo yetu, je, tukate tamaa tuseme kuwa ummatu Muhammad khalas? La. Masahaba walionekana na wasiwasi mkubwa sana Baada ya vita ya Mu'ta, bali katika daraja walikuwa wanalia sana. Mtume Muhammad akawasikitikia sana masahaba, kwa sababu wamekufa masahaba wengi katika hufadh, ulama, fuqaha, wengi waliuawa katika vita vya Mu'ta. Kwa hivyo wengi katika masahaba walikuwa wanaona haya, sasa habari ilivyo, ikiwa wale tuliokuwa tukiwategemea katika wasomi, tuliokuwa tukiwategemea katika vigogo wa ilmu wameondoka katika ulimwengu, tuko katika hatari. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akawaliwaza, akawaambia, kaif tahliku ummati ana awwaluha wa Isa akhiruha, vipi uangamie, umalizike, utatizike umma ambao miftah, funguo zake za kwanza ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na funguo zake za mwisho ni Sayyiduna Isa alayhi salam. Ndio hapa bimaana al-ummatu baina al-ma'sumain, ni umma kati ya hifadhi mbili. Hifadhi ya kwanza ni Mtume Muhammad ambaye ni maasum, ana isma, na hifadhi ya pili ni Sayyiduna Isa ambaye pia ni maasum. Naleta maneno haya kwanza tuwe na hope, tuwe na matumaini mazuri, na mazungumzo haya tunafaa sisi kuyasherehesha Waislamu bilkhusus katika zama hizi sana, katika kadhia inayofungamana ni nani Sayyiduna Isa alayhi salam. Tusikia sauti mbalimbali kwa nao wanaodai udini, pengine kwa wale wanaojigamba katika vitabu ambavyo ni vitakatifu, lakini kuna mazungumzo ambayo hayawezi kueleweka mpaka yatizamwe katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sisi ummatu Muhammad wa bil khusus akhiru zaman tuna alaka kubwa sana na Sayyiduna Isa. Wakati hautoturuhusu kuzungumza mengi, lakini yatutosha tu wa innahu la ilmu lisaa. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani, wa innahu la ilmu lisaa, kuwa kuteremka kwa Sayyidina Isa alayhi salam kuja duniani ni alama katika alama za kiyama. Na alama za kiyama ziko sampuli kadhaa. Kuna sampuli ya kwanza wanasema wana wazuoni al alamat as-sughra, alama ndogo ndogo. Na hizi alama ndogo ndogo zimeanza min ladun khalqi Adam alayhi salam, tangu Sayyidina Adam alipoumbwa, kule kuumbwa na kuletwa duniani ilikuwa ni alama min alamati saa, lakini as-sughra, na zaendelea hizo alama mpaka mwisho wa kiyama, alama ndogo ndogo. Kisha tuna alama tunaziita alwusta, intermediate ama medium, za kati na kati, si alama kubwa wala sio alama ndogo. Na hizi alama zimeanza kudhihiri. Alama ya kwanza ilikuwa ni bi'thatu nabii alayhi salatu wasalam, alipofika miaka 40 akaletewa wahi na Sayyiduna Jibril alayhi salam, ilikuwa ni alama min alamati saa. Na ndio katika maneno mengi tunayoyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad anasema bu'ithtu ana wasaa kahatain, nimetumilizwa mimi na kiyama kama mfano wa vidole hivi viwili. Kwa hivyo hivi vidole viwili ukiviangalia, na wapokezi wa hadithi wametizama sana hivi vidole, wakaviangalia, wanataka kuelewa Mtume alikuwa anatoa ishara gani. Kwa hivyo utakuja kuona kama kuna talsiq, kama zimeshikana, ina maana mimi na kiyama tuko hivi tumeshikana. Maanake pia amekuja kuzungumza ana wakafilul yatama kahatain fil janna, ameshikanisha vidole hivi. Mimi na yule mlezi wa yatima tutakuwa naye hivi siku ya kiyama, yani bega langu na bega lake litashikana hivi, tutakuwa tuna izdiham, kutakuwa kuna msongamano kati ya wale wanaowalea mayatima na kuingia na Mtume Muhammad katika pepo, bakhti yao. Kwa hivyo tumia neno hili. Kwa hivyo ina maana kiyama kimeshikana hivi. Hii ni moja katika maana wanaozungumza ulama. Lakini pia ukiangalia alwusta, as-sababa walwusta, kidole cha kati na kidole cha shahada, utakuja kuona hazitoshani. Kuna sehemu ndogo hapa ambavyo hazikutani, moja ni ndefu kuliko Kidole kingine. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wanasema ukaribu wa nafasi ya kidole kile, yani ni sehemu ndogo imebakia, mimi natumilizwa, tunabakisha dakika kidogo, kiyama kinasimama. Na miongoni mwa hizi kiyama kusimama kutakuwa kuna muqaddimat, alamat ambazo ni indication Mwenyezi Mungu anamletea mu'min awe atakuwa na mawaqif, standpoint, misimamo ambayo ataweza kuokoka na zile fitna, aweze kupenya na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Sayyidina Isa ni moja katika hizo alama. Maisha tunaoishi, Sayyidina Isa ni moja katika hizo alama. Kuwajuza ndugu zetu wanaodai kuwa wanamjua Sayyidina Isa, tuwaonyeshe huyu ndiye Isa alayhi salam katika Qur'ani, huyu ndiye Isa alayhi salam katika Sunna, huyu ndiye Isa, ilaqa, mafungamano kati ya Muislamu na Sayyidina Isa. Hizi fitan tunazoziona, taghayurat tulioeleza, watoto wamebadilika na wahakadha wahakadha. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma min fitnatin, hakuna fitna iliyotokea zama za kwanza tangu kuumbwa Sayyidina Adam ila yaumina hadha, mpaka katika siku ninazoishi mimi Mtume Muhammad, ila qiyami saa, mpaka kiyama kisimame, isipokuwa ile fitna ina alaka kubwa na ad-Dajjal. Dajjal tunamjua sisi, wazungu wanamuita Antichrist, lakini naona vijana wengi hapa wako, tutumie lugha ya vijana vizuri, na kwa sababu siku hizi tunatengenezewa packages za religion kupitia filamu. Leo watu wanafahamu dini yao kupitia sinema. Vijana wanafanya i'tikaf katika shabaka al-ankabutia website. I'tikaf ni bimaana wewe ukiamka ni simu, ukilala ni simu, ukifikiria ni simu, kila kitu ni simu, maisha yake akitaka furaha ni simu. Ukimwona amekasirika ni simu, ukimwona amepanga mambo kadhaa ni simu. Ndio maisha tunavyoishi leo. Kuna filamu imetoka 2019 na imetizamwa sana, na bila shaka vijana watakuwa wananisikiza vizuri. Wameita The Messiah. The Messiah ni neno linalojulikana katika ulimwengu wa Kikristo na Kiyahudi, bimaana Sayyidina Isa Masihi. Na sisi katika Uislamu pia Al-Masih ni moja katika majina ya nani? Ya Sayyidina Isa alayhi salam. Kwa hivyo tunakubaliana katika baadhi ya maoni kuwa Sayyidina Isa atarudi duniani, wanamuita The Messiah. Na sisi pia tunaamini hivyo hivyo, atarudi duniani. Lakini kutakuwa kuna jambo ambalo halitoweza kutambua nani Isa wa sawa, nani Isa wa kweli. Qur'ani imeeleza na sunna za Bwana Mtume Muhammad zimeeleza. Ina maana kutakuja viumbe vingi vinavyoitwa kama fake Messiah, ambao watajidai kuwa wao ni Masihi Isa, ili kuweza kuchukua mapenzi yetu, ili kuweza kuchukua fikra na mawazo yetu, kutupeleka katika malengo yao. Alhamdulillah, upande wetu wa Kiislamu vituko hivi si vingi, lakini upande ule mwingine, ya subhanallah, kila mmoja utamsikia mimi ndio fulani, mimi ndio fulani, mimi ndio kadha, mimi ndio kadha. Kwa hivyo na wao pia wanajua kuna mtu anajulikana kama the fake Messiah, Antichrist. Sisi huyu bwana tunamuita Ad-Dajjal, na tumepewa picha katika Qur'ani, tumepewa picha katika Sunna, bali tumewekewa nyuradi, tumewekewa dua, tumewekewa adhkar tuweze kuzisoma kujilinda na fitna za Al-Masih Ad-Dajjal. Hata ndani ya swala tunaposwali katika jalsa ya mwisho ya at-tahiyat tunamwomba Mwenyezi Mungu, wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ndani ya swala tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali na fitna mbaya ya ad-Dajjal. Kwa hivyo Mtume anasema hakuna fitna yoyote katika ulimwengu isipokuwa ina mafungamano na ad-Dajjal, yani ni preparation, ni maandalizi, kisha akitokezea hautoona ajabu. Kwa hivyo The Messiah, sinema yenyewe ilivyokuja ni the fake Messiah, na wamejaribu kuitengeneza. Ukija kuangalia hawa mabwana walivyotengeneza sinema, nafikiri episode zake ni zaidi ya 10. Naam, episode zaidi ya 10 nimezitizama mimi, Utakuja kuona vipi wanavyosoma Uislamu zaidi ya sisi tulioko ndani ya Uislamu. Alafu nafsul waqt, wakati huo huo wamekwenda kusoma Ukristo na Uyahudi kushinda hata wale Wakristo na Mayahudi kule. Wakaona kuna comparison, kuna baadhi ya fikra zinaoana, hususan katika antivirus, katika Antichrist ambaye ni Almasihu Dajjal. Wakaja na filamu la ajabu, yule alokuwa ni actor kwa jina la Almasihi Dajjal, the Antichrist, ni Muislamu, anaitwa Mahdi, anaitwa Mahdi, jina lake ameitwa hivyo, na ameact kama the fake Messiah. Amekwenda Marekani, amekwenda kadha wa kadha. Kuna vituko vingi ambavyo vimetokea katika ile sinema na inaendelea. Na hivi vote tunavyosema ni maandalizi, inatengenezwa package ya religion kupitia filamu. Leo watu hawataki tena madarasa msikitini. Kwa nini nikae mabaina al-maghrib wal isha? Wasting of time. Tatoka nje, tapiga gumzo, taangalia biashara mbili tatu. Kama ni dini, nitakwenda katika Mr. Google, Sheikh Google, nitakwenda kule nitapata dini yangu. Tumekosa baraka ya ilmu ya msikitini, tumekwenda kuchukua ilmu ambayo haina sanad, haina mapokezi, elimu ambayo haina uhakika nani ametunga elimu ile. Lakini kwa sababu ndio smartness, ndio mtu kushtuka kutumia simu, ndio mtu kuwa mjanja kutumia laptop na kompyuta, anapoketi anaonekana oho, jamaa msomi yule, namuona anavyochanganya kabisa mashini, anatumia internet kabisa, na yeye maskini kajigamba, anajiona yumo ndume, yani ndio dume mwenyewe, lakini lilasaf amepokea dini mahala sipo, amechukua ilmu ambapo mahala sipo. Kwa hivyo Dajjal, mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu kutokamana na fitan ni preparation, ni maandalizi ili sisi tusishtuke. Na katika viumbe viwili ambavyo hatufai, yani viumbe vingine usiwakatie tamaa, lakini viumbe viwili kata tamaa, rahma ya Mungu haiko tena kwao. Lakini wewe muone leo mtu hapa mkorofi, mkorofi, apendi Uislamu, watukana wa hakadha, usimkatie tamaa, iko siku atasilimu, muombe Mungu. Lakini viumbe viwili tu, Iblis na Ad-Dajjal, hawa usiwa, hata ukimuona mahali fulani kwamba nimesilimu usikubali bana. Ukamuona Ibilisi mfano msikitini hapa, piga tahajjud, usikubali, huyo ashapigwa muhuri, hana isma, huo ni muongo. Na nafsul waqt pia vile vile Ad-Dajjal, na wanakuja kwa kasi kubwa sana katika maisha yetu, kasi kubwa sana katika maisha yetu. Yeye Sayyiduna Isa alayhi salam atakuwa ni sababu ya kumalizika Ad-Dajjal. Yeye Sayyiduna Isa alayhi salam ndiye atakuwa ni sababu ya al-intisar li hadhihi al-umma, atakuwa ni moja katika sababu ya ummatu Muhammad kupata ushindi mara nyingine tena. Manake sisi tangu Uislamu uanze, amjad, great people ni Waislamu. Tumefutiwa historia yetu sisi, tunaona sisi pengine the first world war au kadha wa kadha, ulimwengu uliotangulia wa takadum, Marekani, Britain, sijui Rome, na tunaona hawa ndio superiors, kwa sababu ndivyo tulivyojengewa katika history. Tunapoenda kusoma historia shule, tunaambiwa kuna imperatoriyat, empires zilikuwa zikitawala ulimwengu, empires zilikuwa na kadha wa kadha wa kadha. Hakuna empire inaweza kuingia hata kwa tone Uislamu ulivyoingia katika ulimwengu, hakuna. Leo hizi propaganda mnazozisikia ati Uislamu uliingia kwa ncha za upanga, la, hakuna, hakuna kabisa. Uislamu uliingia na akhlaq, Uislamu uliingia na burhan. Uislamu hukuingia hivi hivi kwetu. Walokuja huku kwetu kabla sisi tujajaliwa katika Uislamu, we were questioning, tulikuwa tukiuliza maswali, burhan, tunataka proof na evidence ya kuonyesha kweli Uislamu ni dini ya kweli. Hatukuwa tunaenda hivi. Someni An-Najashi anakutana na Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, Sayyidina Jaafar At-Tayyar, katika hijra ya kwanza kuja Ethiopia. Na Ethiopia ni kanda ya Afrika Mashariki kabla ya wakoloni kuja kugawanya hii system tuliokuwa nayo. Utakuja kuona Somalia ilikuwa inaingia ndani, Ethiopia ilikuwa inaingia ndani, lakini leo tumewekewa baadhi za nchi ni East Africa ndio zikawa kama kichwa, Kwa mambo ya kisiasa yanajulikana na wenyewe wana hikma yao, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini kabla ya system hizo ilikuwa ni East Africa, ina maana presentation, wawakilishi wetu wa Waislamu walikuwa Ethiopia. Leo tunamuona Bilal bin Rabah mbele ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, hatumwangalii tu kama sahaba, bali tunamwangalia kama representative wetu katika Afrika Mashariki. Na Mtume akimpenda sana, bali Mtume alimpa mamlaka makubwa sana, ikawa Sayyidina Bilal hana haja kubisha kwa nyumba ya Mtume Muhammad, akifika anaweza kuingia kwa mapana na marefu. Hii inaonyesha hulka ya Mwafrika na bilkhusus Afrika Mashariki. Nyoyo zetu ni nzuri, nyoyo zetu ni azizi, nyoyo zetu ni za rahma. Leo tukija kugawanywa gawanywa, tukaanza kupigana, tukaanza kutukanana, tukaanza kuchukiana, sio tabia yetu sisi. Asili yetu ni ya mahaba, asili yetu ni ya utatufu, curiosity. Tunapenda kujua, lakini kujua kwa ilmu, na anayenieleza anipe burhan, anipe hoja, anipe evidence, na nikiona evidence sisiti. Hakuna inadi katika Afrika Mashariki. Hizi zote ni propaganda tu zaja huku na kule, na Mtume ametusifia sana. Kwa hivyo utakuja kuona hali kama hii ni hali ambayo inatakikana itizame kwa uzuri na kwa hali ya busara, kuwa huyu ad-Dajjal Sayyiduna Isa alayhi salam atakuwa ni katika sababu ya al-intisar. Na utakuja kuona Waislamu tangu tulivyozungumza walikuwa ni washindi. Tukizungumza katika kadhia ya leadership, governance, economy, health matters, tafkir, fikra zote zilikuwa zatolewa kwa vichwa vya Waislamu. Leo lilasaf tumekuwa Waislamu hatusomi. Tumeambiwa yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja wale waliomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni daraja. Ukisema amantu billah, amantu bi rasulillah, unanyanyuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina utul ilma darajat, ukijishughulisha na ilmu unapelekwa katika daraja ya juu zaidi, kwa sababu wewe ni alalim, wewe ni mjuzi, unamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu, haumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti kwa sababu wengine wanafanya. La, nina hoja na nimekinai na naweza kuprove dini yangu iko katika hali iliyokuwa mzuri. Kwa hivyo ni umma marfua, ni umma iliyonyanyuliwa, imenyanyuliwa bil iman, imenyanyuliwa bil qiyam, maadili, imenyanyuliwa bil ilmi. Lakini leo lilasaf hatushughulishi katika elimu. Pia ni michezo ambayo inachezwa leo. Utakuja kuona pengine mahala Waislamu walipo wengi katika masomo wanafeli sana. Hili pia lina karata linachezwa. Na haya ni matatizo yanaonekana sehemu nyingi sana. Lakini Muislamu is very bright. Lakini inakuwaje akienda katika mtihani anafeli? Amefeli ama amefelishwa? Jambo linatakana liangaliwe kwa uzuri. Sasa imekuja system ikaja ikamwambia, wewe Muislamu, kinachokufanya wewe unafeli ni udini, udini wako mwingi, swala swala yako nyingi, Qur'ani Qur'ani yako nyingi, funga funga yako nyingi. Wewe fanya infisal, achana na mambo misikiti misikiti, concentrate na dini yako, you'll be very successful. Ikatengenezwa karata nyingine. Kwa hivyo wale ambao kwamba wamekuwa very successful wakakuwa recognized by those system, hizo system za kutambua mavyeti na usomi, wakawa recognize watu ambao kwamba walikuwa na al-infisal. There is a very big gap between their religion and their lifestyle. Ikawa kuna nafasi kubwa sana kati ya maisha yao na dini yao. Wajamaa wakaona kumbe ni kweli ukishikashika swala na nini haufaulu. Tumeingia katika moto wa shimo. Sasa sisi tumekuwa ni modern Muslims, yani kuna Muislamu wa kisasa, yani kama mashini, TV ya kisasa, smart TV, smartphone, smart computer, smart camera, smart kadha wa kadha. Na Muislamu amejengwa katika maarifa hayo. Kuna old Muslim na kuna modern Muslim, Muislamu wa kisasa, yani fikra yake imekuwa ni mubarmaj, umetengenezwa la limaslahati dinihi bal limaslahati dajjal.
Sio kwa ajili ya maslahi ya dini yake, bali ni maandalizi ya Ad-Dajjal. Lakini kwa sababu sisi hatukuweza kupanua vichwa vyetu, tukaona hii ndio civilization yenyewe, ndio hadhara yenyewe, ndio ustaarabu wenyewe. Hilo neno yenyewe la istiarab ama ustaarabu ni neno limetoholewa kutokamana na Qur'ani na Sunna na lugha ya Waislamu. Ustaarabu yani walipokuwa wakisilimu waja na watu wakaingia katika dini, kanu yatakallamuna lugha la Arabia. Mfano Sudan wazungumza lugha ya Kiarabu, lakini mausi kama mimi, mausi kama wewe. Kuna Waarabu weusi, si Waarabu, hawasemi hata kama wewe wao ni Waarabu, lakini vipi wamesahau lugha yao wakawa wanazungumza Kiarabu? Tunawaita istaarabu, yani wamestaarabika. Yani akisilimu mtu anakuwa mustaarabu. Ile hadhara yenyewe ni hadhara islamia. Sasa sisi tumebadilishwa, hakuna hadhara islamia, tumeletea western modern civilization. Ndio anaitwa a modern Muslim, Muislamu wa kisasa. Lakini ni maandalizi anaandaliwa nani? Ad-Dajjal, ili tusiweze kumtambua na tumuige na kumfuata bila kujua. Wake up, nyenyuka Muislamu, inuka katika usingizi. Wa naam, anaweza kusinzia Muislamu, anaweza kulala Muislamu, anaweza kughafilika Muislamu, lakini Muislamu hisia zake hazifi, jeans zake hazifi. Iko siku zikipata miele, zikipata nyanja, atainuka Muislamu na inshallah taala atakuwa katika hali ya kumridhisha Allahu jalla jalal. Na huu ni mwito tunauzungumza, tunawaeleza wale almufakiru, the thinkers, professionals, wale ambao kama ni professionals katika Waislamu. Mnatakana muwe karibu na Waislamu, mueleze ulimwengu unavyokwenda. Mkae karibu na Waislamu, muelekeze mwenendo wao, mwajulishe mambo yao, mwajulishe mambo yanavyokwenda kutokamana na ulimwengu, kwa sababu haulai juz'un min hadhihi dunya, ummati Muhammad ni sehemu katika hii dunia, wanafaa wajue. Kisha tuangalie Qur'ani inatupa mwelekeo gani katika maisha tunaoishi hivi leo. Sayyidina Isa ni moja katika sababu za al-intisar. Nimalize mazungumzo yangu na ni hapa hapa kwa Sayyidina Isa. Kuna shubha na swali linajitokeza, na nyote mtaona hili swali linakaa wazi kabisa kwa yule amenisikiza kwa makini. Isa anakuja fanya nini katika ummati Muhammad? Si yeye alikuwa ni mtume katika umma wake, anakuja kufanya nini huko? Na sisi tunajua kuwa Sayyidina Musa alitamani kuwa katika ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu akumkubalia. Simakumbuka kile kisa. Sayyidina Musa ameletewa habari, akaonyeshwa picha ya ummatu Muhammad, ameletewa habari, akaonyeshwa sifa za ummatu Muhammad, akaathirika mwanadamu, akamwambia ya Allah, ij'alha ummati, huo umma ufanye uwe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu asema innaha li Muhammad, huo ni ummatu Muhammad. Tikana mjifakhiri sana, Mwenyezi Mungu hakutoa hii dua. Yeye ni mtume ameomba, lakini Mungu amwambia la, hadhihi li ummati Muhammad, hadhihi li Muhammad wa nahnu naftakhiru bihi sallallahu alaihi wasallam. Tujifakhiri naye Mtume Muhammad, na tutakufa naye Rasulullah alayhi salatu, na tutakutana naye kesho siku ya Kiyama. Anasema khalas, analetewa habari, analetewa habari, mara anaambiwa ummatu Muhammad wataingia peponi, tena wengine watatangulia kuingia peponi kabla ya mitume wengine. Musa anasema sasa, ya Allah, sasa sitaki umma uwe wangu, ij'alni min ummati Muhammad, nifanye na mimi niwe katika hao wafuasi wa Bwana Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia la ya Musa, hata dua hiyo haikukubaliwa. Hapana Musa, khudh ma ataituk wa kun minash shakirin, twaa nilokupa wewe Musa, chukua nilichokupa wewe Musa. Anta kalimullah, wewe ni kalimullah, tumekupa Taurati, tumekupa amri 10 za Mwenyezi Mungu. Khudh ma ataituk wa kun minash shakirin, chukua na uwe miongoni mwa wenye shukrani. Musa yualia, anatokwa na machozi, anatamani kuwa katika sehemu yako na sehemu yangu mimi. Je, tumeipa nafasi hiyo daraja inavyostahiki? Je, nastahiki mimi kuwa katika ummatu Muhammad?
Nafasi alokuwa anaitaka Musa hakupewa, ndio uliopewa mimi, uliopewa wewe na mimi. Waipa haki yake hiyo nafasi, ama wafanya mambo ya majongo majongo? Leo mtume atakuja kukagua leo ummatu Muhammad, utakuwa ndani katika ummatu Muhammad wewe, ama kuna mambo unayafanya hayafai kuwa katika ummatu Muhammad? Tufikirieni mara ya pili. Lakini Sayyidina Isa alipewa. Sayyidina Isa kapewa. Anaeleza Ibn al-Qayyim katika tarjama ya masahaba, wengine wameeleza sahaba wa mwisho kufa, sahaba fulani. Sayyidina Isa ni katika masahaba. Naweza kushangaa vipi? Tutamtaka pengine Ustadh Idi baadaye tutolee tafsiri ni nani sahaba. Sisi nani sahaba? Ni man raa Rasulullah, ni alomuona Mtume Muhammad mu'minan bihi, ilhali ya kumwamini, wakapokezana kimacho, wamata ala dhalik, akafa katika imani ya kumpenda na kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huyo anaitwa sahaba. Mitume wote waliomuona Mtume Muhammad walikuwa washafariki, lakini Isa hajafa. Kamuona katika Isra wal Mi'raj, kamuona katika Masjidul Aqsa, wamepelishana maneno. Kwa hivyo huwa sahabiyu. Kwa hivyo anaporudi Sayyidina Isa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akija haji kama nabii, bali atakuja ni kama katika riwaya ilivyokuja, Sayyidina Isa atateremka imaman adilan wa hakaman muqsitan. Atateremka Sayyidina Isa ni khalifa katika khulafau Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar khalifatu Rasulillah, Sayyidina Umar khalifatu Rasulillah, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hasan. Hata mimi na wewe ni katika khulafau Rasulillah. Ni maneno mapana. Na yeye Sayyidina Isa anateremka ni khalifatu Rasulillah alayhi salatu wassalam, na vile vile atakuwa ni sahaba kwa sababu raa Rasulullah. Hatakuja na Zaburi wala Taurati wala Injili. Na ndio inavyoelezwa Dajjal atakapoteremka ataketi siku 40 hapa ulimwenguni, atatatiza, atafanya mambo mengi, wengi watakufuru, wengi wataritadi, ambao hawakuwa wamevaa miwani ya kuweza kumtambua nani Dajjal, wataingia katika mitego wengi sana. Wale walovaa miwani wakatambua dini yao, wakawa na imani ya kisawasawa, wataokoka. Atazunguka Dajjal mpaka atakapoteremka Sayyidina Isa katika Manaratul Bayda. Maneno mengine marefu hayawezi kuelezeka kwa sasa. Akishuka Waislamu wako katika swala kumekimiwa, na Sayyidina Al-Mahdi atakuwa taqaddama, wakadhalika huwa khalifatu Rasulillah, yeye pia ni khalifa wa Mtume Muhammad, ameshika ile kazi ya makhalifa wa khulafa rashidun. Akijua footsteps, miguu ya Sayyidina Isa, atamwambia taqaddam ya ruha Allah, salli binnas, sala ya ummati Muhammad, enda uswalishe mbele. Sayyidina Isa atasema la, nyinyi ni umma hatangulii yeyote, nyinyi ni umma watu wanaofuata nyinyi, kwa hivyo swalini, taswali nyuma yenu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Sayyidina Isa ni sahaba, na nitapenda haya mazungumzo pengine kama atashereheshwa katika mustakbal kwa mapana. Sayyidina Isa anateremka kama khalifa na ataishi hapa, na Mtume alizungumza kama alivyopokea Abu Huraira, anasema qala Rasulullah kadha wa kadha fi Sayyidina Isa. Sayyidina Muhammad alizungumza maneno mengi kuhusiana na Sayyidina Isa, na akasema ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira, ukikutana na Sayyidina Isa iqra alayhi salam, mpe salamu zangu, umwambie zimetoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Abu Huraira hakumuona, akawapa salamu waliokuwa katika wanafunzi wake, akasema na nyinyi mkimuona mtoleeni salamu za Mtume, toeni na salamu zangu, na inshallah taala mtakuwa katika wao. Imetasalsal, imetasalsal, imetasalsal. Ataishi hapa, ataoa na atapata watoto wanazuoni wanavyoeleza, na mwisho atafariki duniani. Atazikwa katika hujra sharifa. Pale tunapokwenda kutoa babu salam, kutoa salamu, kumsalimia Bwana Mtume Muhammad, kunao Sayyidina Abubakar, kuna Sayyidina Umar.
Naye Bwana Al-Habiba Al-Azam yuko pale, na yeye Sayyidina Isa pia atazikwa pale. Walitamani masahaba wengi. Sayyidina Abubakar alipata nafasi kwa sababu ni sehemu ya binti yake Ummul Mu'minin Sayyida Aisha. Sayyidina Umar aliomba nafasi, na Sayyidina Umar akiomba nafasi, Bibi Aisha alikuwa anasema hii nafasi nilikuwa nimejiwekea mimi nikifa niziko karibu na Mtume Muhammad, lakini siwezi kuwa mbakhili na sitaki niwe tofauti na ummahatul mu'minin, madamu wao wamezikwa Al-Baqi, na mimi pia saa nikifa niziko Al-Baqi katika uwanja ummahatul mu'minin wote wamezikwa kule. Kwa hivyo Umar, nimekupa nafasi. Ikawa pia kuna nafasi alitamani Sayyidina Ali, kukapatikana matatizo. Wengine huangalia matatizo bila kuangalia hikma. Wengi walitamani, lakini hakuna mwingine aliyopata bahati kuzikwa pale. Ni kana kwamba ni ishara imewekwa kuwa Sayyidina Isa atakapoteremka atakuja kuzikwa katika ile ardhi, na inavyoelezwa atakuja atafanya ibada ya haji ama umra, na atamzuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atamkhtari katika ardhi ya Madina na atazikwa katika hujra sharifa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadhihi hiya alaqatuna ma'a Sayyidina Isa alayhi salam. Haya ni mafupi yanayofungamana na mafungamano ya ummatu Muhammad na Sayyidina Isa alayhi salam. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tunawashukuru nyote waandalizi wa mihadhara kama hii, Masjid Idirisa, usimamizi waliojenga, maratibu, tunawashukuru sana katika uwalishi huu na maandalizi haya mazuri na ukarimu mkubwa, na nyote ambao mmeketi kutusikiliza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awafanyie sahali katika mambo yenu, awatengenezee mambo yenu, aturudishe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi kubwa inayofanywa na hawa vijana mbele yetu. Leo namuona Babdio yuko mbele yetu hapa TV na Darsa TV. Hii ni kazi kubwa mnaifanya, na mimi nasema mwaweza mkapata thawabu zaidi ya wale wanaozungumza hapa, kwa sababu nyinyi mnafanya albath almubashir online, yatizamwa Ulaya, yatizamwa ulimwengu mzima, na watu wanajaribu kutizama uhakika wa mambo kupitia hizi nyasila. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awanue katika mambo kama haya, awazidishie himma, msirudi nyuma, muendelee. Na inshallah taala tutatamani kuona katika mustakbal kuna studio kadhaa wa kadhaa ambazo zinashughulika na production ya religion production za kidini ambazo zitaweza kuleta mwamko mzuri katika dunia. Na watakia nyote siku nzuri katika masiku haya ya kheri. Sina budi kuwaaga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa wal afwa minkum.
Ustadhi, Allah akulipe ujira kwanza inshallah.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Swali langu, umezungumza mengi sana katika ambayo umetuwasilishia hapa na yamejikita hasa katika mvurugano wa kihadhara baina alhadharatu alislamia wa hadharatu almaghribia. Hili limeingia vizuri katika nafsi yangu. Sasa huu utamaduni wa kimagharibi tayari umeshakita katika jamii ya Kiislamu kwa wazee na hata watoto, na limekuwa ni tatizo kubwa kwa sasa. Je, ni njia gani ambazo twaweza leo sisi kupita, au ni njia gani ambayo sisi leo twaweza kupita ili kuweza kupambana na hadhara ya kimagharibi, tuweze kuisambaratisha na irudi ile hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Falyatafadhal, mashkura.
Jazakumullah khair. Na swali lako limeenda shule nzuri sana. Jazakumullah khair. Kumbusha jina lako. Jina lako nikumbushe.
Jina langu ni Bakari Salum Muhammad, ni mkazi wa Zanzibar, ni mgeni hapa.
Mashaallah. Jazakumullah khair. Swali lako nzuri sana na Mungu akujaze khairi. Ili swali pia nitaomba mnisikize kwa makini. Sipendi kuchukua muda mrefu, lakini kuna matatizo mengine hayatatuliwi kwa dakika mbili za kuulizwa swali sekunde kadhaa, lakini kujibu ikakuhitajia ujibu mwaka mzima. Na hivi ndivyo kwa tofautiana ahwali za kusuluhisha matatizo. Ni kweli tunavyotizama Tumesahau hadhira yetu, hadhara yetu, taqaddum na ustaarabu wetu. Tumeweza kuchukua copy paste hadhara nyingine. Tutaweza kutatua vipi? Kwanza tujue vipi wameweza kutuathiri. Kwanza wametuathiri vipi? Wametumia mbinu gani? Hapa kuna vitu tatu nitavitaja kwa haraka haraka. Kwanza, hadhira imeingia kwetu na force na nguvu zaidi kupitia the power of the media. Media. Tukizungumza media, tunazungumza social media, tunazungumza gazeti, tunazungumza TV, tunazungumza radio, tunazungumza utandawazi mzima. Hii ni moja katika njia ambao imepush haya ambao tunayaona katika maisha yetu. Na ndio wanazungumza tofauti ya da'wa na i'lam. I'lam ni kutangaza na ad-da'wa ni kutangaza, lakini i'lam ni kumlazimisha mtu aamini yale unayazungumza. Ama da'wa ni kumpendezea mtu achague kwa mapenzi yake. Kwa hivyo mtu anapokuwa Muislamu anakuwa ni Muislamu by choice, mwenyewe amechagua kuingia katika Uislamu. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Kwa hivyo kile kinachopatikana katika media ni power ya kulazimisha, kwa kuwa hauna badili, hauna badali, wewe lazima utatumia media. Kwa hivyo sisi tukitaka kupigana nao lazima na sisi tuingie katika ulimwengu wa nini? Wa media. Tuweze tukaambia watu tumsiangalie vipindi, watakuuliza kwa hivyo tufanye nini? Mtoto anapolilia wembe unaambiwa mpe, sio? Kisha akijikata wewe ndio utakayempeleka hospitali. Badilisha, fanya tabidii, asililie wembe, mpe peremende. Na ni system katika system za biashara, na mwana wa biashara afanana sana na daia, siku zote ni mbunifu na anakuja na jambo moja nzuri sana. Kwa hivyo hawa mabana walipokuja na media walicontrol mabongo yetu, what we think, what we hear, tunachosikia, what we see, kile tunachokiona, what we say, ishatengenezwa tayari. Na utakuja kumwona mtoto yuaimba, yani ni vitu ziko katika fingertips zake. Akishika remote control anaielewa, akizungumza amemtaba fulani, akifikiria amemtaba fulani. Haya hayakuanza jana na leo. Sisi tunatekana tuwekeze sana katika media. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wamecontrol education system yetu. Watoto wetu wanasoma wapi? Nani anayetambua certificate zao? Hizi madrasa zetu zilizoko hapa zatambulikana? Kwani hawasomi? Hawana fikra? Lakini what is not happening? Leo tuna wasomi wengi hapa mashaallah, akizungumza akaletwa na daktari kutoka sijui university gani, mwenyewe wewe utajifakhiri na msomi wako. Lakini kitu gani kinachoendelea? Wame control education system. Kwa hivyo wao wanajua nani wamtambue, nani wasimtambue. Kwa hivyo leo waliotambuliwa tukaambiwa wametambuliwa kwa sababu hawana dini. Kwa hivyo wamekuwa very successful. Wewe ukahamasika, ukawacha dini yako, ukawacha ibada yako, ukafocus kule kwa sababu you need to be recognized. Natakana kutambuliwa. Kwa hivyo na sisi tukitaka kutatua matatizo kama haya, tutengenezeni mazingira ya education. Sawa, madrasa haijatambuliwa. Tuna viongozi wangapi sisi Waislamu? Hatuwezi tukafanya mkutano nao? Tunaweza tukafanya mikutano nao. Hatuwezi tukasikia fikra kutoka kwao kwa uzuri. Mbona wenzetu wafanya? Hapa kunao Wahindi, Hindus, tena ni community kadhaa, lakini mbona zao ziko recognized? Ni kwa sababu wanapeleka proposal, wanabisha milango, na ni kwa sababu ni kiungo katika uchumi wa nchi, ni mchango mkubwa katika maisha, wanasikizwa. Na sisi tunatekana tutumie mbinu hizo hizo, tufungue shule zetu zitakazochukuana kweli na system ya government, lakini tuweke katika zile barnamij na syllabus, tuweke dini.
Na ndio leo tunaziita integrated system ala sabili mithal, system ya izdiwaj. Mtoto anasoma shule lakini wakati huo huo anahifadhi Qur'ani. Mtoto anasoma shule wakati huo huo anasoma hadithi. Mtoto yasoma shule wakati huo huo anaelimishwa ulumul Qur'an. Akigraduate anakuwa a Muslim doctor, daktari wa Kiislamu, si daktari Muislamu, daktari wa Kiislamu, profesa wa Kiislamu, fulani wa Kiislamu, kwa sababu anakadimisha Uislamu wake kabla ya professionalism yake. Ni wangapi sisi tumekwenda mahospitali, mtu mgonjwa taabani, lakini unaambiwa hautibiwi mpaka utoe fee ya kuchukua advice kutoka kwa daktari. Wa struggle masaa mawili matatu, watafuta namba kuingia kwa daktari. Ukiingia pale wampata Ali, Dr. Ali, Dr. Muhammad, Dr. Salim. Hakuruhusu wewe kuingia ndani mpaka utoe kitu. Amekadimisha dunia yake mbali na dunia yake. Hata humanity, ubinadamu umeondoka. Wengi wamekufa mabarabarani kwa sababu ya kutaka advice kutoka kwa daktari. We need to create this. Nitakana tujenge watoto wa leo watakaobeba al-insaniya, watabeba humanity, watachukua mazingira ya dini, watakuwa katika khidmatul insaniya, wenyewe wanasema giving back to the community. Hili ni moja katika tatizo pia, tukiweza litaweza kutusaidia. Jambo jingine ni economy. Leo anayepandisha pesa, anayeshusha pesa ni nani? Una pesa za Tanzania hapo, unasikia rate imeshuka, rate imepanda. Nani anayecheza na hii karata? Nani anayecheza na hii system? Si Muislamu. Kwa nini tusije na sisi fikra za kuweza kuwekeza? Manake zamani anapocontrol mtu economy yako, you don't have say, huwezi kusema lolote. Anazungumza Sayyid al-Habib Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, man lam ya'kul min fa'si la yatakallamu min ra'si, asiyekula kutokamana na jasho lake, yani economy yake iko mikononi mwa asiyekuwa yeye. La yatakallamu min ra'si, hazungumzi kwa mapenzi yake, anatengenezewa jawabu ya kuzungumza. Economy yetu, uchumi wetu, tunafaa tuimarishe, uende kwa nidhamu inayofaa. Na hili ni jambo la pili alolifanya Bwana Mtume Muhammad baada ya kujenga msikiti. Alisema haya, nataka kujua sensa, kufanywa hesabu Waislamu ni wangapi. Ukafanywa sensa, aliyekuja mashaallah, idadi ya Waislamu ni wengi wa hakadha. Mtume hakutosheka, akasema nataka munifanyie sensa ya haraka. Sensa gani? Nani amemiliki economy? Uchumi uko mikononi mwa nani? Kukiangaliwa uchumi uko mikononi mwa adui wa Kiislamu. Akasema sitolala, kwa sababu hawa watu pamoja na swala zetu, sisi ni wengi kweli, pamoja na swala zetu, Qur'ani yetu, ibada yetu, hatutokuwa na say, hatutokuwa na decision making. Wao ndio watakao control, kwa sababu they have the power of material. Wenyewe wanakuambia money talks, pesa zinazungumza. Inna darahima fil mawatini kulliha. Al-Imamu Shafi anatueleza mapesa haya katika ulimwengu wote, taksu rijala mahabatan wa jamala, umfanya mtu akawa na heiba na utisho, na ukamfanya mtu akawa ni handsome. Akapita kijana mdogo tu hapa na miaka 20, lakini kwa sababu ana pesa ukainuka ukampigia salute, sawa mzee. Ah, kijana miaka 20 umempa jina la mzee. Si yeye, ni pesa aliyokuwa nazo. Pengine katika ulimwengu wa uzuri hayumo kamwe, si handsome, lakini akiinuka, oh bwana handsome, kwa sababu kuna pesa. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala, hiya alkalamu liman arada alfasaha. Pesa ni mazungumzo mazuri kwa yule anayetaka kuwa ni fasaha. Wa hiya silahu liman arada alqitala, ni silaha kwa yule anayetaka vita. Pesa, economy, uchumi, anayemiliki atakucontrol. Na ndiyo Mtume Muhammad alikuwa anazungumza daima dawama, Muislamu hafai kuwa ni mtu wa omba omba. Muislamu ni mtu wa kutoa mahala panapostahiki. Muislamu anaangalia uchumi, Muislamu anaangalia future yake. Unapokuwa ni mtu wa omba omba kila wakati, Hauna sei.